Habari, karibuni darasani. Jamani, leo nimewaletea nywele mpya. Kama ambavyo mnajua chaneli yetu kila siku mambo ni ya moto sana. Yes. Kama ambavyo unaona modo wetu amependeza sana. Rasta ambayo tunatumia ni kutoka Darling Tanzania, Superstar pamoja na Selfie. Na kukumbusha, hakikisha umesubscribe chaneli yetu, gusa button iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Okay, mwanzo kabisa tutaanza kukata sasa vipartition vidogo vidogo. Tutaanza kwa kusuka knotless. Jamani, hapa utabidi utumie rasta ambayo itakuwa ni fupi, kwa sababu ukitumia rasta ndefu, end of the day hautopata matokeo ambayo sisi tunatarajia wewe uyapate kwa siku hii ya leo. Yes. Nikukumbushe subscribe. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana. Jina langu ni Farida Othman. Huwa nafundisha mambo mengi sana hususan katika swala zima la urembo, ususi na mambo yote ambayo yanadili na ngozi. Kwa hiyo karibu ujifunze nasi. So, usukaji wa selfie ni kama ambavyo tutaenda kuelekeza, lakini usukaji wa knotless ni kama hivi ambavyo unaona, unakata kidogo partition ambazo ni tatu, baada hapo unaanza kusuka kidogo kidogo. Kadri vile unavyoenda unaongezea rasta. Naomba usiongezee rasta nyingi kwa sababu nywele yetu hii tutakwenda kuibana pale mbeleni. Kwa hiyo haitofaa kuwa nywele ambayo ni ndefu. Okay? So kwa wale ambao hamjui ni jinsi gani ya kusuka knotless, naomba basi uangalie video hii kwa makini. Nagawa tu vibutu vyako vidogo vidogo kama hivi ambavyo unaona. Jitahidi mistari yako inyooke. Ile nywele ambayo unataka kuisuka gawa mara tatu. Anza kusuka mara ya kwanza, mara ya pili, ongezea rasta. Rasta ile isuke mara ya kwanza, mara ya pili, unaongezea rasta. Okay? Okay. Yeah. Kama hivi ambavyo unaona. Lakini nitaendelea kurudia, kurudia, kurudia mpaka wale ambao mtakuwa hamjaelewa ili tuweze kwenda sawa. Wakati sasa naenda kuisuka nywele yangu, naomba nikwambie, wakati unaongeza rasta, hakikisha kipimo kinaendana. Suka mara ya kwanza, mara ya pili. Umeona kama hivi. Alafu ukishasuka mara ya kwanza, mara ya pili, unaongeza tena rasta. Kwa hiyo kumbuka nywele ya leo nimekwambia usiongeze rasta nyingi kwa sababu haitokupa muonekano mzuri. Inatakiwa nywele ambazo zitakuwa nyembamba, yani knotless ziwe ni nyembamba. Wakati nasuka nywele yangu, naomba nikwambie kwamba tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha mambo yote ya saluni, kufanya facial, kufanya waxing. Kwa mwanachuo ambaye anasoma kozi nzima ya saluni, ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Mwanafunzi ukimaliza unapata na cheti. Lakini kwa wale ambao unahitaji labda kusoma makeup na kusuka, ada yake ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Hiyo inakuwa haina cheti. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hostel zipo na karibuni sana. So itachukua muda kumaliza nywele yangu. Naenda kumalizia nywele yangu ya mwisho hii ambayo unaiona. Nitaigawa mara tatu, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nitaongeza rasta, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, and then nitaenda kuimalizia. Baada ya hapo, tuende katika jambo letu hili ambalo linaenda kutupa muonekano ule ambao utakuwa ni wa mwisho. Naomba mniambie nywele hii tuite vipi? Ni nywele nzuri, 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 nzuri mno. Jamani, usikose nywele hii, wasuke wateja wako. Kama unataka mitindo mipya kila siku jamani, hey, jitahidi umesubscribe channel yetu. Una saluni yako, boresha saluni yako kila siku, okay? Hapa tutabana kidoti tu kawaida and then tutakishona ili nywele yako iwe comfortable, okay? Baada ya hapo naenda kuchukua selfie yangu na ichambua kidogo tu kwa kutumia mafuta au jeli ambayo itakuwa ni nyepesi. Unaweza kutumia jeli ya TCB pamoja na mafuta ambayo ni ya TCB, yanachambua vizuri zaidi. Itachambuka hivi. Kwa hiyo nitachambua nyingi sana, almost nusu bunda, alafu ile nusu bunda nitaenda nitaicrochi pale juu. Nadhani tunaelewana. Kwa ile tukiicrochi itaenda tupa muonekano wa tofauti kabisa. Hii nywele sijui tuite vipi. Naombeni mnisaidie kucomment katika sehemu ya comment hapo chini. Nywele hii tuite vipi? Jamani, comment zenu ndizo ambazo zitatupa jina la nywele hii kwa siku hii ya leo. Ni nywele ambayo ni unique, ni nzuri, lakini pia mteja ana feel yupo comfortable. Ni nywele ambayo haijajaa sana, tunaelewana. Kwa hiyo all I can say ni karibuni sana sana sana. Baada ya kucrochi sasa nywele yangu pale kwenye kile kibanio chote, nitaenda kumfanyia mteja wangu makeup and then Huu ambao nakuonyesha hapa ndio utakwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku ya leo. Huu ni upande wa nyuma, upande wa pembeni kama hivi ambavyo unaona, mbele nimetia nakshi vinywele viwili. Umeona ukigeuka upande wa mbele, umeona alivyopendeza, kapendeza sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda ni una saluni, jitahidi kuwaboreshea wateja wako. Ukimaliza kumsuka mtu mfanyie ka makeup kama hivi. Vifaa vya makeup vyote vipo. Seti nzima ni shilingi 200,000 tu. Unaweza ukamrembea mteja wa rangi yoyote ile. Kwa hiyo jitahidi kuboresha kazi yako kila siku, kila muda na kila wakati. Mimi nakukumbusha kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman utajifunza mambo mengi zaidi. To follow Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Farida Beauty Academy. Mbali na hapo 06572926 ndio namba yetu ya simu. Unaweza ukajiunga na group letu la WhatsApp ili tuendelee kujifunza na kushare mambo mengi mazuri ambayo yanahusiana na urembo. Okay, na ukiwa kwenye group letu utakuwa wa kwanza kupata video ambazo tunazifundisha kwa siku husika. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi.